Kila mwaka tarehe 7 mpaka tarehe 14 Novemba tunaadhimisha wiki ya kuzuia na kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ni wekeza katika kuzuia na kudhibiti katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza, onyesha kwa vitendo. Na kwa mwaka huu kitaifa, maadhimisho haya yanafanyika katika jiji la Dar es Salaam, na kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika huko ambazo zinaonyesha namna mbalimbali ya kuweza kupambana na kudhibiti haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama mnavyofahamu, kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, kuna screening au upimaji unaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kule Dar es Salaam, na pia elimu mbalimbali inayohusiana na haya magonjwa imekuwa ikiendelea pamoja na mkutano wa kisayansi wa kuongelea haya magonjwa umekuwa ukifanyika kule Dar es Salaam. Lakini sisi pia kwa hapa Dodoma tumeendelea kuungana mkono na wenzetu katika mikoa mbalimbali, na tangu wiki ilipoanza tumekuwa na activities mbalimbali ambazo tumezifanya ambazo zinahusiana na kupambana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tarehe 11 tulikuwa tunafanya upimaji katika taasisi ya bima au NHIF, na tulipima watu wengi, watumishi wote wa pale katika ile ofisi. Lakini sambamba na hiyo pia tumekuwa jana tarehe 13 tumefanya upimaji pia kwa ofisi ya watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na wote wamepata upimaji na kujua hali yao ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza pamoja na elimu. Na pia jiji wameandaa upimaji katika eneo la Nyerere Square, na upimaji umekuwa ukiendelea kwa wiki nzima na inahitimishwa leo. Na sisi pia kama hospitali ya mkoa na kama wadhamini au wasimamiaji wa afya katika mkoa, tumeona tuonyeshe pia kwa vitendo kwa kuandaa tamasha la michezo ambalo ni njia mojawapo ya kupambana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa tangu asubuhi tumekuwa hapa, tumeanza na kukimbia au jogging, na baada ya hapo tumekuwa tukifanya mazoezi mepesi katika viwanja vya shule ya msingi Amani, na baada ya hapo tumekuwa na michezo mbalimbali kama ya kukimbia na magunia, michezo ya kuvuta kamba, lakini pia kufukuza au kukimbiza kuku. Na mwisho tumekuwa na mechi ya mpira wa miguu ambayo imeendelea baina ya timu mbili, wafanyakazi wa mbalimbali wa hospitali ya mkoa. Hivyo tunaendelea kuhamasisha kuhusiana na kupambana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Maana kwa sasa takwimu zinaonyesha watu wengi wanaathirika sana na haya magonjwa. Ni ugonjwa ambao unaathiri watu dunia nzima, na hasa nchi za uchumi wa kati na wa chini wanaathirika sana. Mpaka sasa hivi dunia nzima kuna watu zaidi ya milioni 400 ambao wanaishi na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na zaidi ya milioni 16 wamekufa kwa sababu ya haya magonjwa. Na hivyo basi inaonyesha wazi kwamba ni tatizo kubwa ambalo linaathiri watu wengi. Kwa mkoa wetu wa Dodoma, kwa takwimu za hospitali ya mkoa, tuna wagonjwa wengi ambao wanakuja kila mwezi kwa ajili ya kuhudhuria kliniki ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, na tunao wagonjwa zaidi ya 1000 wanao wenye shida ya matatizo ya kisukari, na zaidi ya wagonjwa watoto, katika hao watoto zaidi ya 200. Na lakini pia tuna wagonjwa pia zaidi ya 1000 kama 500 hivi wanao wenye shida ya shinikizo la juu la damu au hypertension na magonjwa mengine ambayo yako katika kundi hilo la isiyo ya kuambukiza. Hivyo ni tatizo kubwa ambalo linaathiri watu wengi. Tumekuwa na uhamasishaji katika mkoa wetu, katika vituo vyote na katika halmashauri zote, na kuna activities mbalimbali ambazo zinafanyika katika halmashauri zote. Kuna waratibu wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza wa kila halmashauri na wilaya ambao nao wanafanya uhamasishaji kama huu ambao tumeufanya sisi, lakini wao katika ngazi ya wilaya. Upimaji umefanyika mwingi katika kila kituo na katika kila hospitali, na katika maeneo pia ya wazi watu wamepata fursa ya kuweza kupima shinikizo la damu, kupima kisukari, kupima uzito pamoja na kupima urefu na kuoanisha na uzito na kuangalia BMI. Na kwa mwaka huu Tumekuwa na mwitikio mkubwa ambao watu wamejitokeza katika kuhusika katika shughuli hizi ambazo zinahusiana na haya kuzuia na kudhibiti haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kama ambavyo mmeshuhudia, tumekuwa pia na watumishi wengi ambao wamejitokeza hapa katika kufanya mazoezi mbalimbali ambayo tumeandaa katika siku ya leo.
Naitwa Elizabeth Washa. Leo nipo katika maadhimisho yanayofanyika kidunia hapa kwa mkoa wa Dodoma, tunafanya katika viwanja vya Amani. Mimi nimekuwa mshiriki katika mbio za kukimbiza kuku na nimekuwa mshindi kwa upande wa wanawake. Na maadhimisho yetu yalikuwa ni maadhimisho ya magonjwa, kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Na nashukuru Mungu kwamba nimeweza kupata kuku kwa siku ya leo. Japo nilikuwa nafanya mazoezi, lakini pia nilikuwa ni kijana peke yake ambaye nimeshiriki kati ya wale ambao nilikuwa nao, wengine walikuwa ni watu wazima.
Ni maadhimisho ya wiki la kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, ambapo kimkana kauli mbiu inasema wekeza katika kukinga na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, onyesha kwa vitendo.
Kwa hiyo naamini vyote vimefanya kazi. Tahadhari inayochukua mojawapo ni kuwa na muda wa kufanya mazoezi angalau kwa wiki mara 3. Pia vyakula ambavyo nakula huwa nachagua sana vyakula ambavyo si vya mafuta na vyenye kambakamba nyingi.
Afya yangu mtaji wangu. Tunaonyesha kwa vitendo. Sasa tunakwenda kucheza mpira hapa. Naona timu zimejiandaa vilivyo, zinazidi kujichua vizuri.
Na pia style yangu ya maisha sio, sipendelei sana kutumia vilevi.
Yes, niko na Blaza hapa. Blaza, unaonaje mashindano? Unaonaje mazoezi?
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda kutumia lifestyle ambayo ni nzuri kwa ajili ya afya yangu.
Asante, yote yanakwenda vizuri.
Uelewa wangu ni kwamba magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo
Tulianza na zoezi la jogging tokea asubuhi saa 12 kabisa, na tukaja na mazoezi mbalimbali, tukiwa na mazoezi ya viungo mbalimbali, lakini pia tukafata na mazoezi ya kukimbia na magunia, tukawapata washindi wa raundi 4 zote.
tunayapata katika maisha ya kila siku, hasa katika maisha ambayo hayajali, maisha ambayo unatumia sigara sana, kuto kula vyakula ambavyo vinafaa, kuto kufanya mazoezi, sana sana ndio hivyo.
Lakini pia tukaja na zoezi la kukimbiza kuku, na washiriki wetu walioshinda kuku wapo wanaandaa sasa na huyo watapata tabu leo.
Ujumbe wangu ni kwamba wanawake tusivunjike moyo, tuwe wafanya mazoezi.
Lakini sasa tunakwenda kwenye zoezi lingine la kucheza mpira wa miguu.
Mazoezi si kwamba ni ya wanaume peke yake, maana ndivyo mtaani watu wanasema hivyo, kwamba mtu akimuona wanamwangalia kama vile yani sio tamaduni zetu.
Niwaombe ndugu wananchi ambao wanacheza mpira sehemu nyingine, tuko pamoja, sisi tunatumia kipande hiki huku na wao watatumia kipande kile kule. Kwa hiyo muendelee na mazoezi na sisi tunaendelea, tuendelee na mazoezi, lakini pia tuje tujiunge pamoja kama
Ila mazoezi ni ya kila mtu, na tukifanya mazoezi pia hata na maisha yetu yanarefuka zaidi.
Abdalla Gawaza, wengi wanapenda kuniita Isa Ngonyani, mkazi wa Iringa Road, magorofa mawili, mtaa kwa moto. Kulikuwa kuna mashindano ya kushindana hapa, kushindania kuku, kukimbia, kutembea na magunia. Namshukuru Mungu nimeweza kushinda kwenye kukimbiza kuku. Naamini hivyo, kwa hiyo naamini fika kwamba nimeweza kupata kuku, nimeweza kushinda, naamini mchana wa leo utakuwa mzuri zaidi. Nipo hapa, nimeshiriki na namshukuru Mungu nimeshinda na nimempata kuku wangu hapa. Mchana utakuwa mzuri kabisa, mchuzi utakuwa mzuri zaidi, mama watoto watafurahia nyumbani. Mimi napima mara kwa mara, na hata hivyo ninavyokuambia nilichomwa tu kidogo na msumari. Mara nyingi naenda kupima kama kawaida, kila baada ya dakika zinazosogea mimi naenda kupima. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Ujumbe wangu mimi kwa wakazi wa Dodoma, mazoezi sana, mazoezi ndio afya yetu, si wenyewe. Tunajilinda na magonjwa mbalimbali, tunaepukana na magonjwa mbalimbali kama hivyo.